Ni viongozi wa kaunti ya Pokot Magharibi wamelaumu serikali kwa kile wanachosema ni udhalilishaji wa kaunti hiyo. Wanasema kwamba vipimo vya COVID-19 havifanyiki katika kaunti hiyo kutokana na ukosefu wa vifaa vya kutosha. Na Yoma Sampao ana hayo na mengine katika matokeo majimboni.
Aki msijiwaste.
Wanafunzi wane wa kidato cha nne katika kaunti ya Narok wameokolewa baada ya kuozwa. Inadaiwa mpango wa awali wa wazazi ulikuwa kuwaoza baada ya kumaliza shule, lakini kutokana na janga la korona lililosababisha shule kufungwa, waliamua kuwaoza mapema zaidi. Watano hao wana umri wa kati ya miaka 18 na 19. Aidha, wazazi hao wamekashifiwa kwa kutekeleza jambo hata kabla wasichana hao kumaliza shule. Kaunti ya Pokot Magharibi imeeleza hofu yao kuhusiana na uwezo wa kaunti hiyo kupima COVID-19. Kufikia sasa watu 163 pekee ndio wamepimwa kati ya jumla ya watu 600,000 wanaoishi katika kaunti hiyo. Vipimo vinavyofanyika vinafanywa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Kamati ya kiufundi ya kupambana na janga la korona ilitembelea kituo cha polisi cha Kirinyaga ambacho kimefungwa kwa sasa baada ya maafisa wa polisi na wafungwa 16 kupatikana na COVID-19. Aidha, kaunti hiyo haijafikia viwango vilivyowekwa na rais kama vile kuwepo kwa vitanda 300 vya kuwatengea wagonjwa wa COVID-19 hospitalini. Mwanamke wa miaka 34 ambaye anadaiwa kutishia kumbaka na kumuua balozi wa Canada nchini Kenya Lisa Stedbar ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 taslimu huku akisubiri vipimo vya kudhibiti hali yake ya kiakili. Tracy Wairimu Ndegwa anadaiwa kutuma ujumbe kwa balozi akitishia kumuua. Kesi hii inachunguzwa na maafisa wa polisi kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi. Nayoma Sampao, NTV.